Naona kumbe. Yaani unaona mwanaume umebidi kumtawala eti.
Na mpaka sasa nilikuwa nataka nikae nyumbani huku wiki mbili.
Alafu wewe. Unajua wewe ndio chanzo wewe.
Wewe.
Niache.
Wewe.
Wewe unajua ndio chanzo wewe.
Sikiliza.
Unajua ndio chanzo wewe.
Nitakuvuruga, nikiamua kukuvuruga nikiamua kukuvuruga nitakuvuruga.
Niache! Wewe, niachie! Hivi unajua mwanamke ndio chanzo wewe? Unajua ndio chanzo wewe?
Nipige kama wewe ni mwanamke, nipige. Sasa unipige kama kweli umekamilika, njoo.
Wewe. Unataka nikuharibu? Unataka nikuharibu?
Umetuma huko ulikotoka, njoo nipige.
Unataka nikuharibu? Hivi unanielewa vizuri eti?
Niachie! Niachie!
Unataka nikuharibu? Unataka nikuharibu? Yaani nitakucharanga charanga haraka iwezekanavyo, nitakushusha haraka.
Niue! Niue! Nipige! Nipige!
Sasa naona unijui.
Wewe! Wewe!
Naona unijui, sawa?
Niachie!
Alafu wewe.
Niachie na wewe, niachie!
Wewe.
Niguse uone.
Nipige, nikate, niuani sasa!
Na jembe.
Niuani!
Na wewe toa jembe.
Hata nikukamate wewe mwanamke, amenifuata hadi kwangu.
Niuani!
Na kukata na jembe mjinga wewe.
Toa jembe, toa. Toa jembe.
Niue, niue, nikate!
Wewe.
Nikate!
Kuna nini majirani?
Niache! Niache!
Majirani.
Niache! Niache!
Kuna nini majirani jamani? Kuana kule.
Kuna nini?
Kuna nini wewe mama nani?
Hivi wewe mwanamke unataka nini hapa?
Jamani, kuna nini? Hebu acheni.
Eh?
We.
Hivi unataka nini hapa?
Naomba ukae na mkeo ongee. Na yule alikuwa ananifuata kwangu alifanyia fujo.
Wewe.
Jamani, kelele jamani, kuna nini jamani? Hebu sikilizaneni.
Huyu ametoka kote kule lakini anakuja kuleta fujo hapa. Hivi unataka nini wewe?
Kwa nini kwanza tulia? Tulia kwanza. Tulia, uko kwako na mke wako. Na wewe naye bi mdogo jamani.
Kuna nini?
Kuna nini?
Na wewe.
Twende. Tulia kwanza.
Tulia.
Kaa ndani huko.
Ilikuwa kwaje?
Ilikuwa kwaje?
Maana umetoka kule mbali kuja kufanya fujo kwenye mji wa mwenzako, ilikuwa kwaje? Mwe mnajifunza tu adabu, kwa sababu yule mume wake lazima adeke kwa kila jambo.
Brother Maganga.
Naam.
Samahani bwana, naomba nikuulize swali.
Mhm.
Kuna swali linaniumiza kichwa sana.
Mhm.
Hivi kwa mfano Brother Maganga,
Eh.
kwa umri wako wewe ni sawa kuwa binti wa miaka 18?
Safi kabisa bwana Mbonde. Mimi nataka nimuulize hivyo hivyo.
Sasa Maganga, nimekuuliza hilo swali kwa sababu
Mhm. Mhm.
kuna rafiki yangu mmoja
Mhm.
bake ni mzee, yani kwa makadirio ya miaka anaweza kuwa kwenye labda naelekea 60, lakini alikuja akaoa msichana ambaye anamzidi yule rafiki yangu yule.
Mhm.
Binti mdogo mwenye miaka midogo kabisa, sio binti alikuwa na miaka kama 20, lakini yule mume wake yule mzee sasa ana miaka 50 na hivi.
Mhm. Mhm.
Ni haki kweli hiyo?
Aise, wadogo zangu mnachekesha. Ni vizuri, ni vizuri, lakini pia inaweza ikategemeana na umri wa mtoto. Lakini ni vizuri kuoa binti ambaye unamzidi umri. Dogo, unasikia mdogo wangu, usije ukathubutu kuoa mwanamke ambaye anakuzidi umri. Najua wewe ni kijana, ijapo hujaniambia, ila nadhani muda wote unaweza ukaingia hapo mitaani ukatafuta binti ambaye utakayoishi naye. Usije kuthubutu kuoa binti ambaye anakuzidi umri.
Hata Brother Maganga
Ehe,
bado unapenda penda, sawa?
ehe.
Kwamba nisisubutu kuja kuchukua binti ambaye labda anazidi umri. Ufunguki, hebu funguka, funguka.
Kami, Bonde, ngoja sasa niwaambieni sasa.
Naam.
Ukioa mwanamke ambaye anakuzidi umri, madhara yake. Kwa mfano, wewe una miaka 23, alafu unakuja kuoa mwanamke ambaye ana miaka 35, umri wako ni mdogo sana. Sasa huyo miaka 35 umri wako unakuwa umeshaenda sana, yaani kusema kwamba inakuwa imebaki kwanza miaka michache sana.
Kwani hujajua yule ni mwenye mji mpaka unaanza kuingilia? Yule ni mume wake.
Yule ametafuta kila kitu. Mabi mdogo ndio mnakuwaga, yani mko kipaumbele sana kuharibu ndoa za wenzenu. Tabia hiyo mwache.
Mwe mnajifunza tu adabu, kwa sababu yule ni mume wake, lazima adeke kwa kila jambo. Unaacha na kazi zako na kuja kufanya fujo kwenye mji wa mwenzako.
Na yeye yuko yule, yuko ridhaa kwa kuja mpaka kwako kwa sababu ni haki yake.
Siku nyingine usirudie, ije akupeleka kwa viongozi utasemaje?
Kubeba mume wa mtu kwa kweli ni sumu.
Hapa ni nyumbani kwake, inatakiwa uende nyumbani kwa sababu hapa ni kwake. Huyu kijana akiamua vibaya atakupeleka kituoni.
Bora mama mlivyokuja. Kiukweli huyu hapa mwenzangu huyu. Yaani afadhali mkamshauri kwa sababu mimi imeshindikana kabisa. Yaani unavyomuona hivi ndio hata nikifika nyumbani kwake ni hivi hivi. Yaani mimi nakosa amani. Kwa ni bora nijitulize tu hata nyumbani kwangu bora tu.
Unajua sasa, yani wewe bi mdogo, yani wewe kilichokuwa sasa hivi hapa, yani bora wewe uondoke tu uende wapi? Nyumbani kwako. Achana na mume wa mtu. Huyu ni mume wa mtu.
Hapa ni kwake.
Wewe kinachokumanda tu ni kwenda wapi? Nyumbani.
Achana naye, wewe tuende nyumbani.
Achana naye.
Maana ukija kwenye nyumba ya mwenzio ukaanza kuvuruga ni kosa.
Ila mama anavyonifanyia sio
Wewe twende.
Amna, wewe twende, achana naye.
vizuri.
Nachekwa na masela, bi mdogo mkorofi. Hii ni kasheshe, mshike mshike, hii ni kasheshe, mshike mshike, hii.
Sasa kwa hiyo kwake yeye, yaani kuna niseme kuna chance ndogo hata za kupata mtoto. Halafu kadri umri unapozidi kwenda, inafikia hatua hata chakula cha ndoa anashindwa kutoa. Sasa wewe imagine kwa umri uliokuwa nao bado unakuwa na hamu ya kula. Sasa kwa hiyo hauli, sasa utafanyaje? Kingine pia asipopata mtoto je, kwa sababu umri wako unakuwa umeenda, ni hasara katika ukoo, katika familia. Ni hasara katika familia mwanamke asipopata mtoto kisa umri. Kingine pia mwenyewe utaona aibu kutembea naye mitaani au barabarani au kumtambulisha kwa ndugu, maana utaona kama vile yani kama vile ni mama yako au kama vile ni bibi yako. Sasa wewe utaishije na mtu ambaye unaona kama vile ni mama yako? Itakuwa ni vigumu. Lakini pia kwa mwanamke ambaye anamzidi umri ni vizuri, lakini usije yani wewe una miaka 20, 25, 20 ngapi, hakuna kuja kuchukua mtoto wa miaka 14, ila sio vizuri jamani. Mtoto wa miaka 14 hata bado yani kimawazo na anakuwa bado hajakomaa, kiakili bado anakuwa hajakomaa, pia hata mwili wako bado unakuwa hajakomaa, kusema kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo unaweza kufanyeje kuwa nayo ukibebesha mimba akiwa bado mtoto mdogo, unaona, ambao vile ambao unaweza kumletea vitu ambavyo wanataga fistula, unaona. Alafu tena kisaikolojia anakuwa bado hajakaa sawa. Tafuta mwanamke umzidi at least yani umzidi miaka 5 na kuendelea.
Sasa Braza Maganga, ni sawa unachozungumza kumzidi mwanamke miaka 5. Lakini ukipiga hesabu mtu anaoa binti ambaye ni sawa na mtoto wake. Yaani mwanaume anamuoa msichana ambaye sawa na mtoto wake. Huo ni kwamba yule mtoto anamnyanyasa yule.
Hamnyanyasi. Si umesema ana umri kuanzia miaka 18? Huyo ndio mtu wa kuoa sasa. Faida yake cha kwanza anakuzalia watoto wengi. Sasa utaishije yani familia unataka umezaa mtoto mmoja wa nini sasa? Zaa wengi, tuzae wengi, tuijaze dunia. Yaani wewe mwanamke ambaye atakutolea watoto wengi, so unakuja unalitalizee unazaa mtoto mmoja au usizae. Oa binti ambaye bado mbichi mbichi yani ndio utaenjoy maisha. Mnazaa watoto wengi, hata mkienda shambani, kama mnalima kwa siku hii moja, sio hata mkwekuru hapo unapeka shambani jembe mbili tayari ameshachoka. Sasa wewe wa nini?
Unajua Bata Maganga, mimi nimekaa hapa nimekusikiliza kwa muda mrefu sana. Mimi swali la mwisho kwako, sawa?
Ndio.
Ina maana kwa jinsi ulivyoongea hivi, ina maana moja kwa moja unaunga mkono ndoa za utotoni. Ndio hivyo.
Tuache utani, sawa? Tuache utani bwana Mbondo, sawa?
Mm.
Amesema kwamba kwanza amefafanua kuhusiana na kumchukua binti, yani kwamba ni kama kijana kumuoa binti ambaye anazidi umri, akasema kwamba sisi tunachelewa kuzaa na vitu vingine, lakini pia akasema kwamba tusichukue binti ambaye ni mdogo zaidi. Ukazungumza kwamba hivi kwa mbaba wa miaka 80, sawa, ama 60 kuchukua binti wa miaka 20, yani kama mwanae, ipo sawa? Amekubali kwamba kuna faida nini ya watoto. Jamaa sasa moja kwa moja hapo anaunga mkono hiyo swala. Ina maana kama ule amechukua miaka 20, hata wa 15 anaweza akachukua, bado amekubali.
Akubali.
Miaka 30 na nusu gerezani.
Kwa nini unanidharau ninapoleta matumizi? Nachekwa na masela, bi mdogo mkorofi. Hii ni kasheshe, MshikeMshike, hii ni kasheshe. MshikeMshike, hii ni kasheshe. MshikeMshike, hii ni kasheshe.